Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi mswada wa kifedha wa mwaka 2021, uzito wa kupanda kwa gharama ya maisha umeanza kuwalemea Wakenya wengi. Bei ya bidhaa muhimu kama vile gesi ya kupika na hata gharama ya maongezi ikipanda.
Victor Kiprop ameingia mitaani kuzungumza na Wakenya na sasa anatuarifu.
Ni siku ya pili tu ya mwaka mpya wa kifedha wa 2021 2022, lakini Wakenya wengi tayari wanalalamikia mikakati mipya iliyowekwa na serikali ili kuongeza kiwango cha ushuru kinachokusanywa, wakisema itaendelea kupandisha gharama ya maisha.
Hii maisha imepanda sana, gasi imepanda, simu imepanda, kiredo imepanda. Sasa mimi nashangaa sana about sasa, kama sisi watu wa chini, watu wa chini tutaenda wapi?
Wanaotumia gesi kupikia ndio walioathirika zaidi. Bei ya bidhaa hiyo sasa imepanda kwa asilimia 16, huku mtungi wa gesi wa kilo 13 sasa ukiuzwa kwa shilingi 350 zaidi.
Gas tulikuwa tunanunua around 850, tunauzwa like 1000, 1000, 1050 shillings, which is life inazidi kuwa very expensive.
Natumianga 13 kg. Leo nimefika hapa nimeshangaa ati gas imepanda bei, nashindwa hata tutafanya nini.
Wengine wao sasa wanasema huenda wakalazimika kutumia kuni bila kujali moshi.
Hii ilikuwa inauzwa 2,000, sasa hii imepandishwa 2,600. Imeniaffect kwa sababu itabidi nianze kutumia kuni kwa sababu sasa gasi imepanda.
Juzi unga imepanda, kiredo imepanda, gasi niyo imepanda. Sasa nitapiga na kuni na kuni kuni.
Gharama ya maongezi ya simu na data za mtandao pia vimepanda, baadhi ya mitandao tayari ikiwafahamisha wateja wao kuhusu mabadiliko hayo.
Hii hata akiweka shilingi 100 siwezi pigia hata kama watu wenye wanafika hata 4. Bado ukiweka hata 50 dakika kidogo ati imeisha.
Even to the people who have online businesses, maybe who buy data, it's not going to be fair because browsing charges are going to increase, meaning more costs for running their businesses.
Katika mwaka huu wa kifedha, serikali inatarajia kukusanya ushuru wa zaidi ya shilingi trilioni 2 ili kujaza mapungufu yaliyosomwa na waziri wa fedha Ukur Yatani katika bajeti ya mwaka huu wa shilingi trilioni 3.6. Victor Kiprop, NTV.